E bwana, mtoto mmoja ametolewa sarafu ambayo ilikuwa imekwama kooni. Sarafu yenyewe ndio hii hapa ambayo unaiona katika video hii. Ni sarafu ya shilingi 100 ambayo wataalamu katika idara ya ENT ya hospitali ya Benjamin Mkapa BMH wamefanikiwa kuitoa sarafu iliyokuwa imekwama kwenye koo la mtoto mdogo kwa siku 6. Daktari bingwa wa masikio, pua na koo wa BMH Emmerenceana Mahulu amesema BMH imempokea mtoto huyo wa miaka 2 siku ya Alhamisi ya tarehe 26 Machi. Dr. Mahulu amefafanua kuwa sehemu ya koo ilipokuwa imekwama sarafu ilisababisha uvimbe, akiongeza kuwa ilikuwa imeacha uwazi kidogo ambao ilikuwa ikiruhusu vimiminika kama uji, maji, juisi kupita sehemu hiyo. Kwa mujibu wa mama wa mtoto Juliana Yuda, mkazi wa kijiji cha Mkoka Kongwa, Dodoma, mtoto wake ambaye alitoka kucheza na wenzake siku ya Jumamosi ya tarehe 20 Machi alirudi nyumbani muda wa mchana akiwa analia. Mtoto alikuwa hawezi kula kwa muda wa siku 6, alikuwa anashindia uji, juisi na maji tu, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya siku ya Alhamisi, alisema mama huyo, kitu ambacho kiliosababisha kumtoa mtoto huyo na kumpeleka moja kwa moja katika hospitali ya Benjamin Mkapa BMH ili kumfanyia uchunguzi maalum. Ndipo ambapo madaktari walibaini kwamba mtoto huyo alikuwa amemeza shilingi 100 na imekwama shingoni, kitu ambacho kiliwasababishia wafanye utaratibu wa kumtoa pesa hiyo. Hivyo watu wanaombwa, lakini sisi kama VOT Media tunakutaka, tunakuomba pia kuwa mwangalifu kuwaangalia watoto pale ambapo wanatoka kucheza kitu gani kinawasibu, lakini vile vile kuwataka watoto hao wabaki katika majumba yao, lakini vile vile wabaki na watu ambao watakuwa wanawatizama muda wote, na mama ambapo utaona mtoto basi ana hali tofauti, hakikisha unampeleka hospitali kwa muda stahiki, muda sahihi, ili afanyiwe uchunguzi na kuokoa maisha yake haraka iwezekanavyo. Hii ni VOT Media, mimi naitwa Mo_bin Yusufu, utanipata hivyo katika mitandao yote ya kijamii. Hii ni VOT Media, lakini pia utatupata hivyo kama VOT Media katika mitandao yote ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow, lakini vile vile kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili uwe wa kwanza kupata kila habari kama hizi pale ambapo tunakuwekea mtandaoni.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.